Mambo ambayo udhifa yamezidishwa, udhifa yamezidishwa ila al-adhana, kwenye adhana yameingizwa huko, walaisa minhu, na si maneno ya adhana. Kuna mambo ambayo udhifa yaliyoongezwa ila al-adhani, kwenye adhana, walaisa minhu, na hayamo kwenye adhana. Kuna mambo yameingizwa kwenye adhana na kwenye adhana kisheria hayamo, na pengine watu weshazoea wajua kama ndio adhana yenyewe. Anasema al-adhanu ibada. Kwanza tuelewe kwamba adhana ni ibada. Al-adhanu ibadatun, adhana ni ibada. Na kama ni ibada, wa midarul amri, na mzunguruko wa amri fil ibadati, katika ibada zote mzunguruko wake ala tibai, ibada zinatakiwa watu waabudu ala tibai, kwa kufuata. Ala tibai, kwa kufuata. Kwa kufuata vipi? Yani ibada hiyo iwe ina dalili. We ulifanya vile kwa sababu umefuata dalili fulani, pengine aya, au ulifuata kwa sababu kuna dalili ya hadithi ya nini, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada ni lazima kuwe na mutabaa. Katika masharti ya ibada mawili, ikhlas wal mutabaa. Lazima ibada iwe na ikhlasi, lakini pia iwe na mutabaa. Ikhlasi manake uwe unafanya kwa ajili ya radhi za Allah tu, si kwa ajili nyingine. Pili, mutabaa iwe tendo lako hilo lina asili, halikuzuliwa zuliwa tu na watu, lina asili kupitia kitabu Allah au lina asili kupitia sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sio wanatokea wajanja wajanja wakaingiza ingiza mambo wakasema kwani kuna ubaya gani na ili nzuri, maana kuna watu wajua uzuri zaidi wao. Midarul amri fil ibadati ala tibai, mzunguruko wa amri katika ibada ni ibada zote lazima iwe watu wameiga pahala, na pahala pa kuiga ni pawili tu, Qur'ani, Sunna. Fala yajuzu lana, kwa hiyo haijuzu kwetu, haitufalii sisi an nazida shay'an, kuzidisha chochote fi dinina, katika dini yetu hii, au nankusa minhu, au kupunguza chochote katika dini hii, haifai. Hatutakiwi kuongeza chochote wala kupunguza chochote kwenye dini hii. Wa fil hadithi sahihi, na katika hadithi sahihi imekuja ikasema hivi, man, yoyote, ahadatha, atakayezua, fi amrina, katika jambo letu, hadha, hili lipi la dini, yani la ibada, ma jambo ambalo laisa minhu, halikuwemo, fahuwa raddu, atarejeshewa mwenyewe. Man, yoyote, ahadatha, atakayezua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili lipi hili la dini la ibada, akazua jambo ma ambalo laisa minhu, halikuwemo, fahuwa raddu, basi jambo lake atarejeshewa mwenyewe. Akinambia basi na mafeni, au sio? Si mnasema kila kilichokuja baada ya mtume hakikuwepo, raddu. Lilete kwangu feni. Mbida uko kwako, lilete kwangu, niletee mie. Hapa imezungumzwa fi amrina hadha, katika jambo letu hili la nini, la kidini, si feni. Hakupanda gari mtume, mbona nyewe mwapanda? We mjinga. Sasa kupanda gari ni katika mambo ya ibada au ni katika dini au ni katika masuala ya kimaendeleo? Huko Allah asema albighala walhamira, sijui litarkabuha wazina, sema sijui nyumbu, sijui punda, sijui nani, farasi au litarkabuha. Allah akakuubieni mupandie kwa safari zenu, wazina na mapambo, lakini wayakhluqu lakum ma la ta'lamun, ataendelea kukuumbieni mengine ambayo hamyajui. Zama za mtume alikuwa hawajui kama kuna bodaboda, walikuwa hawajui kama kuna nini, kuna bajaji, hawajui kama kuna daladala, walikuwa hawajui kama kuna costa, walikuwa hawajui kama kuna sijui walikuwa wanajua kuna punda, farasi, ngamia, nyumbu, ndio gari zao. Allah akasema wayakhluqu lakum, ataendelea kukuumbieni msivyovijua. Si twajua bodaboda na nani na kina bajaji, wenzetu watakuja jua mengine ambayo sisi hatuyajui. Wewe kama basi na yoyo mbida, soma uzuri. Kama huoni vaa miwani kama vaa mie, ili upate ufahamu uzuri. Imesemwa fi amrina hadha, ni kuzua jambo kwenye dini.
Mtume msikiti hakutia umeme, au sio? Sasa hiyo katika mambo ya dini hao, mbona nyewe muntia umeme? Lakini watokea wengine wavunja vibula vo. Hivi vibula hivi vyatolewa hivi. Ambapo mtume huyo msikiti wa mtume ulikuwa hauna hicho chochoro hii. Hii ilianza kutolewa sio na nani, sio Muawiya, sio nani, unakuja tunaanza kutoa kwa sababu alikuwa akiongoza sivyo, akatafuta michochoro ya kujificha kidogo ili wasijezuriwa. Au sio? Ukijitia huko nani akupata? Labda awe nyuma yako hapa. Lakini je, hapa safu tuinkaa hapa tu, imamu inabidi ukae hapa. Safu ya kwanza itaanza kule. Huko akitokea mtu hakushuti tu. Je, hapa shehe? Labda upige bomu na ile msikiti lenyewe libomoke. Kwa hiyo wanakwambia na ile halikuwemo mbida wanatoa Minara pia inafanyaje? Wako watu wanatoa. Haya ni mambo ya ajabu. Ma laisa minhu fahuwa rad. Lakini ni kwenye ibada jamani, kwenye dini, si kwenye mambo ya kimaendeleo ya kidunia. Huku wewe vumbua utakalovumbua shekhe, basi kumvumbua jambo ambalo watu wanofeka nalo, we ni maajur, talipwa. Lakini unakuja kwenye ibada, ibada ishatengenezwa tayari, mpangilio wote ushaletwa, Allah kaishasema leo akmaltu lakum dinakum, nishakamilisha dini, nisharidhika hii aliyokupeni Muhammad. We unakuja waongeza jambo, sema na hili nalo zuri, mtume hakuona kwa nzuri. Tena watafuta aya au hadithi unaisoma kulitetea hilo, kuonyesha kwamba hili ndilo. Hivi mtume hakuijua hiyo aya yeye kwamba hilo jambo lafaa kweli? Kwa hiyo ina maana itaonekana kwamba Mtume sallama akateremshiwa aya atubainishie sisi, lakini inaonekana kuna aya hakuzijua yeye. Na kwa kuwa hakuzijua ndo mambo yeye hakuyafanya yako hali ya kuwa kumbe yalitakiwa yafanye hakuyajua. Itakuwa hivyo jambo ambalo haliwezekani liwe hivyo. Yeye mwenyewe katamka sema sijaacha lolote katika ambalo Allah alikuamrisheni ila nishakuamrisheni, na sijaacha lolote katika Allah alikukatazeni ila na mimi nilishakukatazeni. Naam. Kwa hiyo anasema fa huwa raddu, atarejeshewa mwenyewe tendo lake. Ai batilun, yani tendo hilo ni batili. Wa nahnu, na sisi hapa, nushiru huna, tutakuashiria hapa, ila ashiaa, kwenye mambo fulani, ghairu mashrua, ambayo si sheria, daraja yameingizwa alaiha, mambo hayo, kathiru, na wengi wameyaingiza, hata khayyala libadhi, mpaka yamewadanganyikia baadhi ya watu, annaha min ad-dini, wakaona kwamba hiyo ni katika dini nayo, kumbe ni wajanja tu wantiatia vitu. Tutakuashiria baadhi yake hapa tukuonyeshe. Tupo. Wahia, na mambo yenyewe, laisat minhu, hayamo kwenye dini, fi shay, si lolote katika dini, lakini watu wameyaingiza, watu weshadanganyika kwamba hiyo dini nayo. Min dhalika, miongoni mwa hayo, la kwanza, qaulul muadhdhinu hina al-adhan, kauli ya muadhini hina al-adhana, pale anapoadhini, au al-iqama, au anapokimu, ashhadu anna sayyidana Muhammadur Rasulullah. Neno sayyidana, sawa, halimo ili kwenye adhana halikuja, imekuja ashhadu anna Muhammada Rasulullah, haikuja ashhadu anna sayyidana Muhammadun Rasulullah. Sio inafahamika neno sayyid kwenye adhana, ifahamike uzuri, si kwamba ni haramu kumwita mtume sayyidi katika maeneo mengine. Kwenye adhana halikufundishwa ili neno. Ukitaka mwita sayyidi, mwite katika sehemu nyingine ambazo kuwa hakuna riwaya iliyokuja maadhura kwenye lile. Unaamua kumtamka tu mtume, mwite tu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si tatizo. Lakini kwenye kukimu, kuadhini, ashhadu anna sayyidana Muhammadur rasul, ili sayyidana umelitia wewe kwenye adhana ile iliyofundishwa halimo hili. Au nakimu pia ashhadu anna sayyidana Muhammad rasulullah kwenye kukimu, hili halimo neno sayyidana. Tupo eh? Wengine wapo waliona haifai kumwita sayyidana pahala popote, wapo maustadhi walioona hivyo eh? Tena wanatumia hadithi. Kuna hadithi nasema la tusayiduni, ipo hadithi lakini hadithi si sahihi kusema kweli, kwamba musiniite sayyidi mimi, la tusayiduni. Ipo hadithi hiyo lakini si Si sahihi. Lakini wengine wameichukulia kuharamisha moja kwa moja, ukimwita sayyidina hata kama pahala popote ni nini, haifai. Wako waliosema hivyo, lakini kwa kweli mashiko hayo hayapo. Si vibaya kumwita sayyid katika maeneo mengine ambayo hakukuja fundisho kwenye lile. Kawaida ya ibada jamani, kama tulivyopita hapa nyuma, ni maathur, zimepokelewa, ziende vile vile. Kuna siku sijui kama tulipita humu, sikumbuki, au tutakuta mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha sahaba dua ya kulala. Tushaisoma eh? Akamfundisha utakapofika kwenye malalo unasema dua yako, sijui Allahumma alja'tu dhahri ilaika, sijui tupo rahbatan wa rahbatan minka, alafu akaja akasema Allahumma amantu bikitabika alladhi arsalta wa binabiyika alladhi anzalta arsalta, nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha, pia nimeamini na mtume wako nabiyika alladhi arsalta, nabii wako uliyemtuma nimemuamini. Alipoambiwa jamaa, hebu haya soma nikusikie, ye akabadilisha, baada ya kusema binabiyika yakatia nini, wa birasulika alladhi arsalta. Mtume alimwambia hapana, wa binabiyika, akamrejea, sio rasul. Pamoja na kwamba rasuli ni cheo kikubwa kuliko nabii na vyote ni vyake, mtume ana cheo cha nabii na ni rasul, lakini hakumkubalia, alimrejesha kwa sababu ile dua haikuja neno rasul, limekuja neno gani? Nabii. Haya, kuna ubaya gani kwamba eti imefundisha neno nabii, ye kati ya neno gani? Rasul. Tena rasuli si linatoa cheo kikubwa zaidi kuliko nabii? Si ilikuwa amwachie tu? Hakumwachia, kwa sababu lazima kitu kiwe kimepokelewa katika ibada. Kwa hiyo neno hili kwenye adhana kama halimo jamani, Muhammad Rasulullah. Raa al-Hafidhu bin Hajari, ameona mwana wa chuoni bin Hajari, annahu, ya kwamba la yuzadu dhalika, haitakiwi kuzidishwa hilo, fil kalmati almathura, katika yale maneno ambayo yamepokelewa kwa hadithi, lisiingizwe neno hilo. Wayajuzu, na akasema yafaa kutia neno sayyidi, an yuzada, kuzidishwa hilo, fi ghairiha, kwenye maeneo mengine ambayo sio maathur. Nafahamika? Itafaa kutia sayyidi, lakini kwenye sehemu ambazo zimaathuri, yani zishafundishwa, wakati limefundishwa fundisho hilo halimo neno hilo, haifai kulizidisha hilo, ila kwenye mafundisho ambayo halijafundishwa basi lafaa kulitia hilo. Hilo jambo la kwanza. La pili, katika yaliyoingizwa kwenye adhana ambayo hayamo kwenye adhana, kala Sheikh Ismailu Al-Ajluni, amesema Sheikh Ismail Al-Ajluni fi Kashfi al-Khufa, kwenye kitabu chake kinaitwa Kashfi al-Khufa, jina la kitabu hicho eh? Kasema hivi, mashul ainaini, kupangusa macho mawili, bibatini, kwa matumbo, anmilatai, ya ncha za vidole viwili, sababataini, za sababataini, vya kutukania. Hivi vidole vina majina mawili eh? Sababa na sabaha eh? Sababa na sabaha. Wakati mwingine tume sabahataini, vidole vya sabaha maana yake kidole cha tasbihi. Kita tasbihi kwa sababu huwa unatolea tasbihi kwenye tahiyatu, sawa eh? Kwa kinaitwa sabaha. Lakini pia kinaitwa sababa, kitukanifu. Ukitukanana na mtu shekhe, ndio chatumika hichi hichi, shika adabu yako wewe. Wewe usinichezee mie wewe. Wewe utaniona, si ndio eh? Hichi hichi kinatumika. Kwa hiyo kinaitwa sababa na pia kinaitwa sabaha. Sabaha cha kutasbihia maana yake watolea tasbihi unapokaa. Ashhadu an la ilaha illallah, si ndio? Lakini pia hichi hichi ni sababa, watukania hichi hichi. Ukitaka mtu kumkandia basi unamkandia kwa kidole, unamwambia wewe utanikoma. Samahani kwa kuonyesha hiyo. Kwa hiyo nasema kuna wengine hili unaweza ukaliona geni hujalionapo, lakini watu walifanya. Ikiadhiniwa kwenye shahada pale wanajifuta macho kwa vidole hivi, wanapangusa macho hapo. Tena wanasema macho hayo hayatauma kiama na wala hayatapata upofu. Kwenye adhana kwenye shahada pale wanafanya hiyo kwa matumbo ya madole haya ya shahada. Hilo halimo nalo. Mashul ainaini, kupangusa macho mawili, bibatini, kwa matumbo, anmilatai, ya ncha mbili, sababataini, ya vidole vitukanifu viwili, ndio hivyo shahada eh? Baada takbilihima, tena baada ya kuvibusu kwanza, vibusu kwanza, sawa eh? Alafu ndio anafuta. Anabusu wakati gani? Inda simai kauli almuadhin, pale anaposikia kauli ya muadhini, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hapo anabusu.
Tena ma kaulihi, abusu huku akisema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Hayo hayamo jamani, eh? Tena hapo akimaliza ndo anapangusa macho yake. Kuna hadithi imeletwa hasa kwamba macho hayapofui kiama wala huumwi na homa ya macho shekh. Na kuna watu wanatunga vitabu kinazungumzia masuala hayo tu kushajiisha watu wafanye hivyo. Ile jambo halipo, halipo kabisa. Anasema ma kaulihi, pale muadhini anasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndio yeye anafanya hivyo eh? Tena anafanya hivyo ma kauli, anabusu kidole chake huku akisema ashhadu anna Muhammadan abduhu, nashuhudia kwamba Muhammadi ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake, radhitu billahi rabba, nimeridhia kwa Allah kuwa ndio mola wangu, wa bilislami dina, na Uislamu ndio dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia, na Muhammadi rehma na mja wake ni nabii wangu. Haya maneno hayamo. Rawahu Dailami, imepokewa na Ibrahim Dailami an Abi Bakari, kutoka Abu Bakari, annahu, ya kwamba lamma samia qaulu almuadhin, ya kwamba eti wakati aliposikia kauli ya muadhini ashhadu anna Muhammad rasulullah, kauli ya muadhini alipoisikia ikisema ashhadu anna Muhammad rasulullah, qalahu, yani aliyasema hayo tuliyopita hapo nyuma eh? Waqabbala, na akabusu batina, matumboni, anmilatai, ya ncha mbili, sababataini, ya hivyo vidole vile vya kutukania, wa masaha ainai, alafu akapangusa kwenye macho yake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, halafu eti mtume akasema man faala fi'la khalili, yoyote atakayefanya fi'la khalili, kitendo cha mpenzi wangu kama hichi, fakad halat lahu shafaati, imemuhalalikia uombezi wangu. Hizo ni hadithi zimesimuliwa kuhusiana na kushajisha kufanya hilo jambo eh? Lakini si sahihi. Kala fil maqasidi, akasema katika kitabu kinaitwa Maqasidi, la yasihu, asema hadithi hizo hazijasihi. Wakadha, na vile vile la yasihu ma rawahu Abul Abbasi, pia haijasihi kile kilichopokewa na Abu Abbasi bin Abi Bakari, mtu Abu Bakari Ar-Radadi, huyo bin Bakari Radadi al-Yamani, hakijasihi. Almutasawifu, ambaye huyo ni mtu wa tasawufi, fi kitabihi, hayajasihi yale aliyoyaandika mtu wa tasawufi huyo kwenye kitabu chake kinachoitwa Mujibati Rahma, mambo yenye kuwajibisha rehema, wa azaimil maghfira, na yanayopelekea mtu kupata msamaha wa lazima. Bwana huyo wa tasawufu Abu Bakar. Tukisema watu wa tasawufu tunafahamiana eh? Watu wa tasawufi kwa leo wajulikana, japo si sahihi uzuri, lakini tunawaita Kadiria kwa leo, sawa eh? Lakini tasawufu, asili ya tasawufu ni watu ambao wameingia zaidi kwenye kuhofu zaidi kuliko matendo. Maana Uislamu kila mmoja kauchukulia kivyake eh? Kuna watu wamechukulia moja kwa moja kuweka hofu zaidi kuliko kufanya matendo. Yeye anafanya hofu tu, anamuogopa Allah kweli kweli. Wako watu waliingia, na kuna watu waliingia zaidi kwenye kufanya ibada tu zaidi wao, na hawa ndio watu wa tasawuf. Tasawuf zaidi wao tasawufi walijitupa kwenye kufanya ibada sana. Yaani shekhe aweza sali atasala rakaa 500 kwa siku huyo, tuko pamoja eh? Aweza akapiga adhkari huyo hata 80,000 kwa siku, lakini pengine hata kuswali asiswali. Tunafahamiana eh? Lakini hao tasawufu wenyewe hawakuwa hivyo. Wa sasa ndio wanakuja kuharibu. Wa zamani walikuwa tasawufu, asili ya tasawufu si kwamba ni kitu kibaya, hapana. Na ilitokana tasawufu ni neno ambalo limenyumburiwa kutoka kwa ahli sufa. Kuna watu wakiitwa ahlu sufa. Ahlu sufa yani ni watu ambao walikuwa zama za Mtume sallama, masahaba wa Mtume ambao walikuwa ni wageni pale Madina, wamekuja tena ni mafakiri kupitiliza, hawana pa kukaa, walikuwa wanaishi pale barazani, msikitini ndio nyumba yao, wakaa pale. Ikifika time ya kula, Mtume sallama atangaze kwa Waislamu wenzake, jamani, aliyekuwa na nafasi leo kwa achukue mmoja, achukue mmoja, nafasi achukue wawili, watu wanachukua anayeweza kuchukua. Unakwenda nyumbani, shekhe wabeba mmoja, wengine abeba wawili, watatu, wanakwenda kula, kitu kama hicho. Yani ilikuwa ni mafakiri kupitiliza, wakiitwa ashab ahlu sufa. Tunafahamiana? Hata nguo zao zilikuwa ni Hawana nguo, ni masakini. Sasa na hawa tasawufu wawaiga wale, mtu ana pesa zake, avaa nguo ya kiraka, kanzu mbovu mbovu, ala vibaya, naye anasema ni hali gani? Sufu. Kwa hiyo wakaitwa tasawuf. Tuwafahamiana uzuri, yani ajitia umasikini wa kusudi eh? Wakati Uislamu haujakataza hivyo, lakini pia haujakataza kama ukiamua kujifanya hivyo, pia umeamua mimi nitaka nakandamiza nafsi. Yani kwa ufupi, wao wana sera hii, watu wa tasawufu wana sera hii, wanasema kati ya mja na kuingia peponi ni hatua mbili tu. Ili uingie peponi hatua mbili tu, kizipiga huko ndani ya pepo. Hatua ya kwanza kanyaga nafsi pap, hatua ya pili uko ndani. Tupo? Ndio hiyo nafsi inataka mazuri, sema wewe hakuna. Mguu wa pili uko peponi. Tuko pamoja? Sijui nafsi inasema bwana katafute nguo nzuri, hapana, utavaa kanzu bovu. Anaikandamiza nafsi. Tuko pamoja? Ah, sijui mimi nataka ile biriani, kuna utakula kauzu tena ile ile kwa ngumu ngumu, yaani nini? Hakuna, kandamiza. Yaani ni kuikandamiza nafsi, hatua moja kanyaga nafsi, pili ndo ndani. Kwa ufupi ni watu ambao wanakuwa mara nyingi yale mambo mazuri mazuri yale yaliyokuwa kama ya wao kwa wao kitu vyoko ni haramu, hajaharamishia mtu. Lakini anatupa ibada tu. Ni kwa kufanya ibada humwezi shekhe huyo. Nifahamike uzuri eh? Asili ya tasawufu haikuwa mbaya huko itokako. Hata hawa maulama tunaowasoma wengi, basi asili yao nao pia walikuwa ni watu wa tasawufu huko nyuma. Lakini tasawufu ile ambayo haikuharibiwa, ya leo iharibiwa. Wamkuta mtu bwana asema ni mtu wa tasawufu, afanya zikiri, haswali shekhe. Nakumbuka kuna siku tunatoka muhadhara huko kaskazini huko, kwenye gari yetu tumekaa, tukampakia mzee mmoja njiani, kaomba lifti, tunatoka kaskazini huko tulikuwa. Yale maeneo siyakumbuki maeneo gani. Basi tumekuja zetu adhana ya magharibi, tunamaliza muhadhara ikatukuta njiani. Yule mzee alikuwa aenda kwenye ziara zikirini, tena anakwenda Bumbwini alikuwa. Basi tukasema tusimame pale tukaswali magharibi msikitini. Yule mzee tukamwambia, mzee tukaswali tuende na safari. Akasema, ah, mie ni wapuju. Atuambia mie ni wapuju. Si hatamuelewa puju vipi? Tukamuuliza puju ana nini? Unajua puju si ana samaki eh? Ana upembe. Maana yake akusema kwamba kipaji chake hakifanyi nini? Puju maana yake ana upembe, maana yake hakigusi chini kipaji chake. Kwa hiyo na cha kwake amekusudia kwamba yeye cha kwake naye haswali, kwa hiyo hakigusi chini. Kwa hiyo nyewe nendeni tu mtanikuta mbele. She atoka kaskazini enda wapi? Bumbwini, enda kwenye dhikiri. Shida yote hiyo, lakini kuswali yeye asema mpuju. She tukasali tukasema tutamkuta jiani, wallahi hatukumkuta bwana. Sijui alipitia wapi. Hatukumkuta bwana. Sijui alipanda gari nyingine au vipi, alipata lifti, lakini time ile tuhisi lifti hakupata. Sio wenyewe tukajiuliza, kila tulikuwa tuangalia njia tutamkuta, hatumkuti. Tutamkuta, hatukumkuta. Sijui alipita njia gani nyingine. Lakini ninachokusudia kutaka kusema kwamba yani leo iharibiwa ndo kama hivyo, mtu anajifanya yeye ni mtu wa tasawufi, lakini anachokijua yeye ni kufanya nini? Mkulelema tu. Tupo na mdomo ulegeze kidogo, ndo mahadhi yenyewe ulegeze mdomo. Basi hapo yeye shekhe na kulia atalia hapo hapo mpaka shetani atakuja. Mwenye hakwambii kapanda shetani. Nyewe mwasema mpanda shetani, hapandi shetani bwana. Ule ni mdadi. Tupo tena wenye wao ukiwapigia mambo yao ni rahisi sana kuja mdadi huo. Na wakisha kuingia kwenye mambo yao, shekhe nyie adhinini huko swalini, hawaachi hivyo. Wanaendelea tu. Ukimkuta pale ukimwendea kushinda, akwambia wala dhikrullahi akbar. Si ndio? Wa akimi sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, si ndio? Simamisha sala, maana swala inamkataza mtu na mambo mabaya na machafu, si ndio? Lakini wala dhikrullahi, lakini kumdhukuru Allah mkubwa zaidi. Sasa mimi niko kubwa huku nitoke kubwa nje dogo.
Yeye keshafika kwenye arshi ya Allah, umtoe tena kule mshushe chini aje aanze moja. Wewe unaanza huko, anza, mimi nishafika mbele huko. Lakini wale watasawufu wenyewe hawakuwa hivyo. Tupo eh? Ukija huyu kwa mfano ambaye leo si wale wanajinasibisha naye Sheikh Abdul Qadir Jailani kwa mfano. Sheikh Omar waniachia hatujaadhini, na wewe ndio mwenye mamlaka ya adhana hapa. Usinione tabu kunambia Sheikh, kila mmoja na uwanja wake. Vipi? Vipi Sheikh? Twende tu eh? Tutaadhini kwa kuswali pamoja. Mshasahau. Ha? Abdul Qadir Jailani. Sawa eh? Ndiye ambaye wanajinasibisha naye. Alikuwa mcha Mungu mkubwa sana, hakuwa vile ambavyo wanamnasibisha naye yeye. Hakuwa vile kabisa kwa yale mambo mengine ambao wanayo wao, hapana, mashariki na magharibi. Yani ni mcha Mungu, mwana wa chuoni aliyekuwa mzuri sana. Na ukisoma kitabu chake, ana kitabu kaandika mwenye kinaitwa Al-Ghunya, kakinunue, pamoja na kwamba watu weshatiatia sherehe zao sasa, maana waona kinawapiga kweli kweli, weshajaribu kutia za kwao. Lakini ukisoma ile matni kabisa ya Abdul Qadir Jailani rahimahullah Al-Ghunya, basi utashangaa, utatia kidole mdomoni ukimwangalia Abdul Qadir Jailani na wale wanaojisema kwamba wao ni wafuasi wake mashariki na magharibi. Na hivi si wao tu, kila dhehebu liko hivyo hivyo. Hata na sisi ukija ukiangalia asili ya Ahlusunna Jamaa walivyokuwa ni tofauti na Ahlusunna wale wa jamaa walivyo. Yaani kila waliokuja basi waongeza mambo, wazidisha mambo tofauti. Ukija kwenye watu wa Kishafi, ukimtizama Imam Shafi mwenyewe alivyo rahimahullah, ni tofauti sana mashariki na magharibi na wale wa Shafiia wa leo. Yaani ukichukua al-Ummu ya Imam Shafi rahimahullah ukasoma masala ya furuat, basi unaweza ukakuta tofauti kubwa sana na yale masala ambayo yapo leo kwa wale watu wanaojinasibisha na Kishafi. Na hivi kila dhehebu ndivyo lilivyo leo. Tunatakiwa tuwe waadilifu, maana na sisi uadilifu hatuna. Tupo eh? Uadilifu tuukosa vipi? Kwamba kwa kuwa kuna watu wanaharibu, kwa hiyo moja kwa moja kitu kile vipi hakifai. Hii si katika uadilifu. Tu pamoja eh? Yaani kwa mfano ndo kama kwamba kumbe tasawufu inkujaharibiwa, kwa hiyo watu wa tasawufu kitajua, kuna watu wakitajua tasawufu watapika bwana. Tusidanganyane, miongoni mwetu wakitajiwa bwana wa tasawufu, basi aweza akapata kichefuchefu akatapika tena akatapika mpaka nyongo, kwa vile anavyochukia na alivyoichukulia yeye moja kwa moja. Yaani kaichukulia kutoka na vile ilivyo sasa, watu walivyo sasa walivyobeba, basi aichukulia vile vile kwamba mbaya yote kabisa. Sivyo, sivyo kabisa. Ukisoma historia ya maulama hawa ambao tuwawatumia hawa, basi utakuta asili ukiwapeleka sana, basi walitoka huko, ila si kwenye ile iliyoharibiwa. Nifahamike uzuri. Sasa usikatae moja kwa moja kitu kilichokuwa cha haki, sema ni haki, kilichokuwa sicho sema sicho. Na vile vile na sisi kuna watu wankuja haribu, basi kuna watu ukiwataja Ahlusunna Jamaa nao wakaribia nao watapika hivyo hivyo, kwa sababu wanawaangalia Ahlusunna wa sasa walivyokuja kuharibu ile Ahlusunna Jamaa ilivyo tofauti na ilivyokuwa huko ya wale Ahlusunna wa mwanzo kabisa. Hili ndio tatizo letu tulilonalo, tunakosa kitu uadilifu. Sasa huyu bwana wa tasawufu huyu Abu Bakar huyu, sawa, tulompita hapa nyuma eh? Anasema vile vile la yasihu, si sahihi ma zile riwaya ambazo rawahu Abul Abbasi, alizozisimulia Baba Abasi bin Abi Bakari, mtu Abu Bakari Radi huyu Al-Yamani, mtu wa Yamani, almutasawifu, ambao ni mtu wa tasawufu, fi kitabi, yale aliyoyasimulia kwenye kitabu chake Kinachoitwa nini? Ana kitabu kaandika kinaitwa Mujibati Rahma, mambo yenye kuwajibisha kupata rehema, wa azaimil maghfira, na kupata msamaha wa lazima kabisa. Hilo jina la kitabu. Kasimulia mule bisanadin, kaleta riwaya kwa sanadi, fihi, ambayo ndani ya sanadi hiyo majahil, kuna mijitu majahil, sio mubalagha eh? Yani majahil wasiotambulika kabisa katika mambo ya hadithi. Maankitaihi, pamoja na kwamba pia riwaya hizo sanadi zake ni munkati, zimekatika. Anil Hadri, amesimulia akaleta riwaya kutoka kwa Hidri. Hidri yule wa Nabii Musa alayhi salam, eh? Katafuta riwaya jamaa, kakunja kunja riwaya huyo wa tasawufu huyo kwenye kitabu chake akazileta maneno, anakwenda kuyategemeza kwa nani? Kwa Al-Hidri, Nabii Hidri, eh? Kutoka kwa Hidri. Yani Hidri kasemaje? Yani mambo mengine kuiangalia tu wasio jamani, eh? Kutoka kwa Hidri alayhi salam, rehema na amani juu yake, kala Hidri kasema hivi, man kala, yoyote atakayesema, hina yasma'ul muadhdhina, pale atakapomsikia muadhini, yakulu, akisema muadhini, ashhadu anna Muhammada rasulullah, nashuhudia kwa Muhammad ni mja wa Allah, marhaban, akasema marhaban bihabibi, na kuitika mpenzi wangu, wa kurrata aini, na kuburudisho cha macho yangu, Muhammad bin Abdullah, Muhammadi mtoto wa Abdullah sallallahu alaihi wasallama. Akasema hivyo, thumma yuqabbilu, kisha akabusu ibhamaihi, yeye kasema ibhamai, gumba zake. Unakuta tofauti hiyo, eh? Ule wao wanasema nini? Shahada. Huyu Hidri asema biibahamaihi, akabusu gumba zake, wayajaluhuma, halafu akayatia magumba hayo ala ainaihi, tena yeye kwa hivi, eh? Akafuta hivi kwenye macho yake. Lam ya'ma, hapati upofu, walam yarmud, na hapati homa ya macho abadan kiyama. Wanukila ghairu dhalika, na yakanukuliwa yasiyokuwa hayo. Thumma qala, kisha pamesemwa hivi, walam yusihu fil marfu'i, hapajasihi katika hadithi yote iliyokuwa marfuu. Min kulli dhalika, katika yote yaliyozungumzwa hakuna hadithi marfuu iliyosihi. Ukijitizama sana hapo, basi hata kiakili tu utajua. Yani Hidri alikuwa zama za Nabii Musa, eh? Yule ambaye Musa aliulizwa una elimu, akasema yeye hakuna wa kunipita. Allah akamwambia yuko mja ana elimu tumempa kukupita weye. Musa alayhi salam akataka kwenda kusoma, akafahamishwa nenda mpaka Majmal Bahraini, kuna mja wetu atainahu hukman wa ilma, tumempa hekima na elimu. Min ladunna ilma, eh? Kutoka kwetu kuna ilmu inaitwa ilmu laduni, kuna elimu inaitwa ilmu laduni, ndio inayosema min ladunna ilma, tulimpa kutoka kwetu elimu. Kuna elimu yaitwa ilmu laduni, hii husomeshwi na mtu, hii sio kama mfata mseni somesha. Hiyo ilmu laduni ndio min ladunna, kutoka kwetu. Allah mwenyewe hukufundisha ukitimia vigezo kama alivyopewa nani? Hidri. Akenda akaomba masomo Nabii Musa, kisa ni kirefu kwenye sura Kahfi kipo, eh? Bwana nikufuate unifundishe. Akamwambia we huwezi, weye nakujua weye bwana, mie bwana utanikuta. Akamwambia basi ukinifuata na usiniulize jambo mpaka nikwambie sawa. Walipopanda jahazi katoboa Hidri, si ndio? Musa akaja juu, inakuwaje bwana, watu wametubeba kwa kutusaidia, unawatobolea jahazi lao. Akamwambia bwana mkubwa, si nilikwambia we huwezi kusoma na mie we kimbelembele kama hivyo, ulimi wako huwezi kuzuia hata kidogo, si nilikwambia we usiniulize mpaka nitakwambia mwenyewe. Ah, basi mwalimu nisamehe, na akaomba samahani na hivi na hivi, akamwambia haya. Kufika kule wakakuta sijui mtoto yule Hidri kamuua, si ndio? Akaja juu, wamuua mtoto bwana, hajafanya dhambi. Akamwambia shehe, wewe nilikwambia. Basi nisamehe, sijui na hivi na hivi, nisahau na hivi na hivi, mara ya mwisho niachie, ya mwisho haya. Nikikuuliza jingine sasa basi wewe tena nifukuze masomo. Shehe, kufika kule kuna wale watu wa pale pale wamefika na njaa, wameomba kupata angalau kukirimiwa, wale wenyeji wakakataa kuwakirimu. Mbele wamekuta ukuta unataka kubomoka. Hidri anambia tuujenge, anambia wewe unzidi njaa tulionazo hizi. Halafu wa jamaa tumeomba angalau hata maji washindwa kutupa, tuwajengee ukuta wao bwana, watulipe tupate kula. Akamwambia sikiliza, ndio mwisho, hadha firaku baini. Sheikh afukuzwa chuo, alifukuzwa chuo, eh?
Kuna wanafunzi wafukuzwa chuoni eh? Ehe, Nabii Musa mmoja alifukuzwa chuo na mwalimu, alafu akapewa tafsiri. Sasa huyu Hidhri huyu ndio kasimulia hii hadithi, yani imekuru kwake kwamba yeye kasema atakapomsikia mtu muadhini akiadhini akisema ashhadu anna Muhammad rasul. Kwanza tuulizane, huko nyuma ilikuweko ya dhana? Sio kama nifahamu. Maana tunsoma juzi juzi hapo kwamba mpaka Nabii Muhammad wamefika, wao wanatafuta kitu cha kuitana kwenye swala, hawajui waitana vipi. Kwa maana kwamba ni kitu ambacho kilikuwa vipi hakipo. Tupo mpaka wakashauriana, tupige makengele, wengine tupige magunda, wengine tufanyeje, wengine tuwashe moto. Kumbe adhana toka huko nyuma ilikuwa vipi? Hidhri keshasema bwana. Hadithi hiyo mtume hajaiona, maana ingeiona mtume ilikuwa hana kushauriana, ingejua kumbe kuna adhana toka kwa Nabii Musa ipo, ilishasema kwamba akisema Muhammad wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nyie museme sijui raditu billahi rabba wa bidini, alafu si mbusu, unatia magumba yako, hupati upofu, huumwi na macho. Hidhri kayasema hayo. Taka na Muhammad hajazaliwa na wala hakuna nia ya kuzaliwa, si ndio? Maana kutoka Nabii Musa mpaka Nabii Muhammad, shekhe, masafa makubwa sana. Yaani ukimitizama tu basi unaweza ukapata hisia za kwamba siwezi kusema nyepesi nyepesi, maana itakuwa tumetumia maneno makali eh? Inakuwa tumezidisha ukali wa maneno, tupunguze, sijui tutasemaje, lakini yani wazi kwamba hizo riwaya hazikusihi. Lakini ndio shekhe, kuna kitabu kizima kintungwa na watu wasomeshwa, hasa waliosomeshwa kitabu hicho, njoo uambie haifai, uone wakuua. Kwani mageni? Sheikh Abdul Saleh Farsi, Sheikh Abdul Saleh Farsi alikuwa hapa hapa, akahema ya Kenya. Sababu ya kuhamia Kenya nini? Alitakauliwa mwenyewe, anazungumza. Kuna kitabu kinaitwa Bid'a namba 1, kakiandika mwenyewe, kanunue kwa Kiswahili, cha somwa kwa Kiswahili, kinaitwa Bid'a. Kuna Bid'a namba 1 na namba 2. Kanunue Bid'a namba 1 ya Sheikh Abdul Saleh Farsi, azungumza mle sababu ilikuwaje. Sema nataka niua tena kwa sababu tukawatajia mambo yao kwamba jamani ya mambo msio sema usitudanganye we. Tena walifika kupiga marufuku mpaka kitabu chake hakifai kusoma tafsiri ile, lakini hawana nyingine yasomwa ipi, ibidi isomwe hiyo hiyo. Kwa shekhe, ukiwaingilia watu kwenye anga zao shekhe, hawana maskhara. Hawana maskhara shekhe, watakuua kwa njia ya live, hata kwa njia ya kiza, na hizo njia za viza ndo wazijua zaidi wao. Maana tusidanganyane bwana, ukweli usiofichika, watu wa tasawufu kwa hiyo fani nyingine wao wamezidi huko. Na kuna mashekhe wengi shekhe waliokuwa hawako vizuri, weshapoteza maisha kwa mambo kama hayo, kuwaingilia watu, kuwagonga kwenye pentagoni zao, unagonga kwenye pentagoni yao. Siku mbili tatu unakuta shekhe tu tayari kila maradhi yatokeza kwa sijui sukari, pressure, sijui unaambiwa mara kuna na TB, mara unaambiwa sijui kuna na kensa umo umo, tena mara unaambiwa kensa ya damu, hujui hata yatokea wapi. Watu wanatengeneza, wanaweza akakoroga mara moja, siwaletee shida. Naona muda tuwekeni hapo, tutakuja kuondoka jambo la tatu inshallah.